Asante sana Kenya Digital na Pina Rasugu Media. Kuna mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Kuna mnyama ambaye nitazungumzia katika Biblia. Kuna mnyama anatalinganishwa na mnyama ambaye anaitwa kunguru. Kunguru katika safina alitolewa na aende aangalie kama maji yametuaa katika nchi, kisha arudishe na nini habari kwenye safina. Lakini alipoenda kule nje akapata misoga, akaanza kunini, akatoa katika ile misoga na akakataa, akasahau kurudi ndani ya safina. So huyo atalinganishwa na Kimani Ichung'wah kwa sababu Kimani Ichung'wah yeye, watu wa Kikuyu walimchagua kama mtu ambao ni mwakilishi wao aende kuwakilisha kule nje. Lakini alipofika kule nje akapata matunda mazuri, tumbo lake likashiba, akaona watu wa Kikuyu ni kama hawafai. So mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah yuko na roho wa kunguru. Katika Biblia namueleza na mtu ambaye yuko na roho wa kunguru, mwenye anawacha mambo vitu vizuri, anaenda kukula misoga kule nje. So kitu kenye anakula huko nje ni misoga, hakuli vitu fresh, anakula misoga. Na ndio sababu ya kwamba sasa yeye amekuwa muasi na hakumbuki jamii yake mahali imemtoa, kwa sababu watu wa Kikuyu tunaona kwamba watu wa Kikuyu waliangalia na wakaona mtu ambaye anaweza kuwakilisha ni Kimani Ichung'wah. Kwa hivyo hakuenda pale kujiwakilisha, alienda pale kwenda kuwakilisha watu wa Kikuyu, na hicho ndio kitu ambacho anafaa kufanya kila wakati anapofanya kitu, anafaa kuwakilisha watu wa Kikuyu, si aende kinyume na watu wa Kikuyu. Lakini nimeona juzi ati amelipa watu waende kutwanga watu wa Kikuyu. So hebu niulize kitu kimoja, kama hayo maelfu ya watu ndio walimchagua, alafu kisha anaenda kulipa watu wachache waende kutwanga watu wa Kikuyu. So mimi nauliza hivi, eh? Ni mwenda wazimu peke yake ambaye anaweza kula kwenye sahani alafu arudi aende haja kubwa kwenye sahani? So nafikiri Kimani mahali alipo labda apelekwe hospitali ama apelekwe Mathare, aende akapimwa akili yake vizuri, aonekane labda kama labda huenda ikawa fahamu zimemuondokea. Mnaweza sema tu Kimani yuko salama, lakini Kimani nafikiri kwamba fahamu zake haziko sawa. Nafikiri akili zake kwa sasa haziko sawa, na nafikiri kama kuna dawa alikuwa na meza za Mathare, ni vizuri hizo dawa angaliwe kama zimeisha, aende akapewe dozi nyingine aendelee kumeza, kwa sababu sioni kabisa mtu ambaye ana akili timamu, wale watu ambao wamekuchagua, wale watu ambao unafaa kuwakilisha, unaenda kinyume na hao. So tena nauliza hivi kabisa, mtu mwenye akili yake timamu anaweza lipaje gunu watoboe magari za watu kwenye barabara miguu? Maanake naona hata kuna maelfu ya magari imetobolewa miguu kama maroli. Kuna mwingine anasema kwamba kuna maroli zake nini miguu 22 zimetobolewa miguu zote, na watu ambao wamelipwa na Kimani Ichung'wah. So hiyo hasara yote nani atagharimia? Na ndio sababu nawaambia kwamba Kimani Ichung'wah hayuko kwa senses zake, amewacha senses zake, na ikiangaliwa kabisa hiyo mtu anahitaji kwenda Mathare, anahitaji kwenda Mathare aende apate matibabu, labda arudi kwenye nini, arudi kwenye fahamu yake, kwa sababu sidhani kabisa yuko kwenye fahamu, kwa sababu Kimani nilimjua tu wakati alikuwa anaongea mazuri, lakini siku hizi anapoongea mambo yote ni ya kubomoa. Anapoongea siku hizi ni matusi. Siku hizi nafikiri na kwamba badala ya maendeleo imekuwa ni matusi. So Kimani Ichung'wah nafikiria ni mmoja wale watu ambao wanahitaji kutembelea kituo cha Mathare, aende aangaliwe na aonekane kama ako na shida, aanze madawa mapema. Ni vizuri aanze madawa mapema kabla kichwa kijaruka.
Kimani Ichung'wah anasema kwamba Rigathi Gachagua yafaa akamatwe, akisema kwamba ndiye aliyeleta wale goons kule Kikuyu Jumamosi ambao walikuwa opposition, United Opposition walikuwa kule kusalimia watu na kuwaongelesha, na Rigathi Gachagua huo wakati tu akalaunch kitu kinaitwa Fagilia, akisema kwamba wasaliti wote watafagiliwa wote. Na leo hii Kimani amesema kwamba Rigathi Gachagua is not above the law, he must be arrested. Wadhania kwamba hayo mambo ambao wameanza kuyaleta kinyume na Wakenya itakuwa
Nafikiri mtu ambaye anaitwa mwakilishi wa constituency, nafikiri kila kitu kinachotendeka huwa anajua, na nafikiri kabla Rigathi akuje kwa masaa 3 goons waliterrorize Kikuyu Road, Una maana kwamba Kimani hakujua masaa hayo ya matatu yote goons wanaterrorize nini Kikuyu Road, alafu atume polisi waje mahali pale? Mbona hao watu waliterrorize watu masaa 3, polisi hawakuja? Kwani Kimani alikuwa amefungia polisi awafungue wakati nani anakuja, wakati ambapo Rigathi anakuja? Mbona hao wahalifu wakiharibu magari za watu, wakichoma magari za watu, wakitoboa toboa miguu, wakivunja vunja vioo, askari kwa masaa 3? Umeshaisikia? Ati askari kwa masaa 3 ambao hawezi kuja wakati kuna fujo, ati ndio wanajitokezea tu wakati ambapo Rigathi Gachagua wakuja, ndio wakuja na matear gas, wakuja na live bullet. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho Kimani anajua vizuri sana. Kimani anajua ile mpango alikuwa amepanga pale, kuonekana kwamba aonekane yeye ndio shujaa, aonekane yeye ndio msemaji Kikuyu. Lakini nitamwambia kwamba saizi yeye sio msemaji. Msemaji wa Kikuyu ni mmoja tu ambaye ameteuliwa katika sababu ya jamii kwa sasa. Lakini Kimani kwa sasa nafikiri utawala wake umefika kikomo na anahitaji sasa arudi tena kwa wananchi na aombe msamaha. Yeah.
Wadhania kwamba kukamatwa kwake Rigathi Gachagua labda kutaleta utofauti kati ya serikali yake William Samoei Ruto?
Tofauti wa rudi tena.
Na naulizaje, kukamatwa kwake Rigathi Gachagua labda ndiyo chanzo cha kufaulu kwa serikali yake William Samoei Ruto ama itakuwaje?
Nafikiri mtu ambaye sema Rigathi Gachagua akamatwe ni mtu ambaye nafikiri ameitishwa damu za watu mahali, na iwapo mtu ameitishwa damu za watu, ndio sababu anaweza sema Rigathi Gachagua akamatwe, kwa sababu jambo la kwanza, mtu yote ambaye anachochea uhasama, kwa sababu huwezi kusema kwamba kiongozi wa watu sehemu fulani ambapo unajua kwamba mwakilishi wao wanayempenda ni mtu fulani, alafu useme kwamba akamatwe na kuwe na amani. Sidhani kama hiyo sio njia moja ya amani. Nafikiri kama kuna uhasama kati ya Kimani na mtu anaitwa Rigathi, nafikiri inafaa hao wawili wakae chini waongee, lakini sidhani kama kuna njia mwafaka wanaweza tumia kwamba kushika Rigathi awekwe ndani, maana kumshika Rigathi ni kuamsha kitu kinaitwa umwagikaji wa damu, ni kuanzisha umwagikaji wa damu katika nchi ya Kenya, na watafanya umwagikaji wa damu, watu wamwage damu, na pia wataamsha yale makundi haramu ambayo sasa kwa sasa yameenda kimya. Nafikiri itakuwa ni njia moja kuamsha yale makundi haramu. So mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah, don't mess up with Kenyan please. Don't mess up with Kenyans please. So ninakusihi katika jina la Yesu. Nafikiri kama kuna pepo ambayo imeingia ndani yake, nafikiri ni vizuri tu watafute wachungaji waende wamuombee. Nafikiri State House kuna wachungaji wengi wanatembea huko. Nafikiri siku ya maombi Kimani Ichung'wah nafikiri aende, anafaa tu aende atafute mchungaji mmoja aende aombewe, kama kuna mapepo ndani yake yang'olewe, na kama hakuna huko basi hata mimi anaweza kuja tu nimng'oe yale mapepo na nimuombee na arudi katika senses zake.